Labda tu kwanza niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya kikao hiki, labda kinaweza kikaleta ufumbuzi wa shida tulionayo TAG. 2009 TAG tulikuja hapo Chigongwe kwa ajili ya kuomba eneo la kujenga chuo kikuu na mambo mengine. Tukakaa kikao na serikali ya kijiji, wakatupa masharti ya kukarabati madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu na kuchimba kisima. Tukatekeleza. Baada ya hapo wakaandika barua, kutuandikia barua sisi kwamba, yani kutambulisha kwamba tunakubali sasa hilo eneo linaweza mkaendelea. Lakini pia kwenye barua yao wakatueleza kwamba wao hawana mamlaka kisheria kutumilikisha ekari zaidi ya 50. Wenye mamlaka ni CDA. Kwa hiyo wakaiandikia CDA kwamba tunawatambulisha TAG wana eneo hapa Chigongwe, lakini kulingana na mambo walionayo wanataka kuyafanya wanahitaji ardhi zaidi ya ekari 50. Kwa tunaomba muwasaidie. Kilichokuja kutokea, CDA wakamtuma mtaalamu, tukaja tukatembea naye ili eneo lote, ikabaini kwamba ni eka 560. Tukarudisha taarifa. Tuliporudisha taarifa wakasema hata hivyo hatuwezi kuwamilikisha, mnatakiwa muwakilishe andiko la mradi. Katibu mkuu akaandika andiko la mradi, tukapeleka CDA. Na tulipopeleka CDA ikabaki sasa ni kushughulika kwa maana ya kufuatilia sasa mwendelezo. Tulirudi mara nyingi sana, si chini ya mara 10 na kwenye ofisi ya CDA kuwataka waje, lakini bila mafanikio yoyote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyotoa maelekezo, tulikutana na wataalamu wa ardhi wa jiji pamoja na wawakilishi wa TAG tarehe 9 mwezi wa 10, tukakutana na kuiangalia na tukaja kwenye, kwanza mimi mwenyewe kama mkoa tulikuja kwenye eneo la tukio tukalielewa site yenyewe. Tarehe 9 tukawa na kikao ofisini pale, TAG wakaeleza mambo yao kuhusiana na eneo hili na jiji na wenyewe wakatupa taarifa mbalimbali kuhusiana na eneo hili. Niseme tu kwa kifupi sasa maoni yetu sisi kama wataalamu tulivyoona. Tulichokiona cha awali kabisa, TAG walikuwa wana nia ya kuwekeza, na katika kutafuta eneo la kuwekeza Dodoma walikutana na kijiji cha Chigongwe na wakaeleza nia yao ya kuwekeza, na kijiji kikawaonesha eneo hili. Wao waliomba kulingana na muhtasari iliyopo, waliomba ekari 200. Wakaja wakaonesha eneo hili hapa, nafikiri kwa macho, na wakaanza hizo taratibu, ila taratibu za umiliki hazikukamilika, zikawa zimeishia hapo. Jiji walivyokuja kuhakiki ile eneo, TAG wanasema ni la kwao, wakapima wakakuta sio ekari 200, ni ekari 635.7. Kwa hiyo katika hizo ekari 635.7, sasa hivi ekari zimeshapimwa na kugaiwa na watu wako kwenye hatua mbalimbali za umiliki. Wengine wameshapata hati kabisa na wengine wameshalipia viwanja vyao. Kwa hiyo unakuta hizi ekari 386.6 tayari ziko katika hatua mbalimbali za umiliki. Kwa hiyo ekari, eneo ambalo halijapimwa ndio hilo ambalo linakuwa limebaki ni kama ekari 240 na kitu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ndio eneo ambalo tulikuwa tunawaza sisi kama wataalamu linaweza likazungumzika kwa maana ya kuwafikiria TAG katika kupata eneo mahali hapo. Wenzetu wa jiji wame katika kamati walieleza kwamba ekari ambazo hazijapimwa na zinaweza zikaanza kuzungumzwa kama mazungumzo ya awali ni kama ekari 150.
Lakini bado maeneo hayo yana wananchi wenyeji ambao itabidi hatua zifanyike za kuweza kuona wanazungumza vipi kati ya jiji na wananchi, na hatimaye kuweza kuona TAG wanaweza wakafikiriwa kwa kiwango gani.
Ni kweli mkuu wa mkoa, tumekuwa tukishughulikia kama jiji huu mgogoro tukisaidiana na mkoa, lakini wakati tumeanza kulishughulikia jambo hili, mkuu wa mkoa, tulikuja na wataalamu wetu kwamba watuonyeshe sasa, kwa sababu sasa ni jiji, ili tuone sasa eneo linalolalamikiwa na wenzetu wa TAG lina ukubwa gani. Wakatuonyesha, tukatembea, tukapita na GPS. Hapo ndipo tulipogundua kwamba ni ekari sio 560 sasa, ni ekari 635.7. Kwa maana hiyo tukaanza kujiridhisha na kumbukumbu kama kuna upimaji wowote ambao umefanywa ndani ya eneo hili. Tukabaini ni kweli kuna kumbukumbu ambazo enzi za CDA toka 2013 kuna taasisi za kidini ziko ndani, kuna taasisi za watu binafsi na watu binafsi wamepimiwa viwanja kwenye eneo hili. Lakini hata wakati tumekuja jiji na sisi tumeendelea kulipima ile eneo, kwa sababu ile eneo sasa lote limepangwa kama makazi. Kwa hiyo tumeendelea kutoa vibali vya upimaji. Kwa hiyo baada ya kuibuka mgogoro huu tukaanza na kamati tukaanza kujiridhisha, je, tuangalie ni eneo gani ambao halijapimwa bado. Kwa hiyo ni takribani hizo eka kama 150 ambazo kama jiji kwenye mapendekezo tukasema tunaweza tukafanya marekebisho ya mchoro ili kuzipata hizo ekari 150 tuzitengeneze kama taasisi badala ya viwanja vya makazi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mapendekezo yetu pamoja na kamati iliyoundwa na mkoa, tukaja na hiyo proposal. Naomba kuwasilisha.
Ushauri wangu nao shauri kwanza, na shauri wataalamu wa jiji pamoja na TAG na sisi serikali tukiwa tunaangalia pia kwa maana nafasi zetu, tukubaliane kwa pamoja kwamba eneo ni lipi. Sasa katika eneo ile ambalo tunakubaliana, ambalo tayari sisi katika ukaguzi wetu tumebaini kuna mambo mbalimbali humu ndani yanafanyika. Kuna uchimbaji kama nilivyosema awali wa madini ya ujenzi. Eneo hili pia kuna kilimo kinafanyika. Eneo hili pia inaonekana kwamba kuna upimaji ulishafanyika, sio kwa eneo lote, lakini ndani ya eneo hili kuna upimaji ambao umeshafanyika. Sasa hivi vitu ningetumia lugha ya kigeni ningesema mixed grill, yani ni vitu ambavyo sasa vimechangamana. Lazima tukubaliane. Na anazungumza hivyo, labda nitumie maneno yangu ya kusema tu kwamba ardhi hii ndipo tulizaliwa, ndipo tutazikwa. Tukitaka kupata mambo ya uchumi ni ardhi hii hapa. Tukitaka kujenga barabara ni ardhi hii hapa. Tukitaka kujenga nyumba ni ardhi hii hapa. Lazima tufikie mahala tukubaliane kimsingi, bila kuathiri taratibu zingine ambazo zimeshafanyika kisheria na katika taratibu. Nchi yetu ni ya amani, tunataka utulivu.
Lakini ili kulifanyia kazi tulitaka tujue status ya lile eneo, yani tujue lile eneo lipo na kama lipo hali yake ikoje. Ndio maana mimi nikaunda kamati ya mkoa pamoja na wataalamu wa jiji na mkiwemo ninyi, ndio maana nasikia mmekuja mara nyingi ofisini. Ilikuwa ni kujiridhisha sasa tuone uhakika wa lile eneo lililopo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi kama mkoa tunapenda wawekezaji, tunawahitaji. Na ndio maana tulifanya hata kongamano, kama nakumbuka mliopo hapa, la kutangaza fursa zilizopo Dodoma. Na fursa mojawapo ipo kwenye eneo la ardhi. Kwa hiyo kila ambacho kilifanywa na wenzetu wa TAG wakati ule na kila ambacho kilifanywa na kijiji wakati ule ni lazima tukitambue. Sijui kama nanielewa hiyo point. Kwa ile kazi lazima tuitambue hata baada ya hao wenzetu kuja kuvunja CDA na kuingia, Kama ile mikataba ingekuwa yote iko vizuri, document zote iko vizuri, ni lazima jiji watambue ile kazi iliyokuwa imefanywa wakati wa serikali za kijiji. Ila wanatakiwa waendeleze kama aliposema DC pale walipokuwa wameishia. Tumeelewana hapo jamani? Kwa hiyo ni ukweli usiofichika kwamba hawa wenzetu walikuwa na nia ya kuwekeza, lakini wamecheleweshwa na mlolongo wa taratibu zetu ndani ya serikali. Baadhi ya watendaji, sio wote. Ndio maana ikatufikisha hapa tulipo, kwa sababu nadhani mngekuwa 2000 kabla 2000, wameanza 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, ni mlolongo mkubwa sana. Na ardhi inavyotafutwa ikauzwa na watu wengine, bado watu walikiuka taratibu za kinidhamu za kuanza unakwenda kuuza eneo hata hujiulizi ile eneo limefika maeneo gani. Na hawa wenzetu wa jiji hawakuishia tu kugawa, kuendelea kuuza vile viwanja, ni kwamba lile eneo wamelipima kama makazi, kwa sababu hawakuwa na documentation yoyote inayowaambia kama lile eneo tayari pale kuna taasisi. Na katika walionunua hayo maeneo waliopimiwa, humu ndani kuna taasisi zingine za dini. Uongo kweli? Zipo. Kwenye hizo ekari 386 kuna taasisi za dini mle ndani. Kuna watu binafsi mle ndani, kuna taasisi binafsi mle ndani. Kwa hizo zimeshachukuliwa. Na ndio maana Baba Askofu nikakuuliza, sasa kama hali ndio hiyo, ili tusifukue makaburi, tukubaliane na kilichopo, ninyi mko tayari ili sisi kama serikali sasa tufanyie kazi hizi zilizobaki? Ndio sasa nimekupatia hilo, ukaniambia kwamba unalichukua, mtakwenda kuongea na Baba Askofu. Na mimi nategemea jibu lenu liwe ama ni kukubali ama kutafutiwa pengine eneo lingine, kwa sababu kuongezeka haitakuwa rahisi, kwa sababu zile zina nini? Zina hati miliki. Ndio maelekezo yangu kwamba katika lile eneo, baada ya kuondoa wenye hati, baada ya kuondoa milima, tuone ni eneo kiasi gani linabaki, na hilo eneo lililobaki tujiridhishe kama halina mgogoro wala mvutano wa mtu yeyote. Tukijiridhisha kwamba halina mgogoro, halina mtu yeyote mwenye madai, maelekezo yangu ni kwamba kwa sababu hao walianza na serikali ya kijiji na kijiji kiliwapa, lazima tutambue ile mikataba, lile eneo wapewe TAG linalobaki na watekeleze masharti ya zile taratibu za nini, za kisheria. Nina maana yangu ninaposema kwamba kama halina mgogoro, sije kajitokeza kwamba kuna mtu anadai, kuna taasisi inadai. Sasa hapo hatuwezi kulitoa, lazima tumalize ule mgogoro. Kwa maelekezo yangu ni kwamba fanyeni taratibu zote tupate uhakika wa eneo linalobaki, kama ni ekari 200, kama ni 240, kama ni 220, kama ni 50, hilo eneo wapewe TAG, kwa sababu walishaanza kuomba na sheria za vijiji waliridhia na wale, kijiji kiliwaandikia na wenzetu wale ambao itakiwa wafanye kazi ya kuwapa taratibu za kurithi tu na kupata zile hati. Haikufanyika, kuamilikisha. Haikufanyika kwa sababu ya uzembe wa watu. Lengo langu ni kwamba wenzangu mnielewe kwamba hawa wako tayari kujenga shule, wako tayari kujenga zahanati, wako tayari kujenga hospitali. Vyote hivi tunavihitaji sisi kama ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo eneo hilo kama watakubali kwamba wako tayari kulichukua, haliwatoshi, tunaenda kwenye kauli ya Mheshimiwa DC tuwatafutie na lingine. Dodoma maeneo ni mengi, mtapata tu. Sawa Baba Askofu? Wataalamu mtu mfinalize hiyo kazi sasa, kama ulivyosema Engineer Mgalula. Ondoeni milima, ondoeni maeneo yaliyopimwa yana hati, na hizo hati tuzione. Mimi mkuu wa mkoa nizione na mkuu wa wilaya azione hizo hati. Maana sije kwa tunaongelea vitu fake hapa. Wenye hati hizo nakala au kwenye document yenu, kwa sababu hizo taarifa ziko Wizara ya Ardhi, ziko kwenye jiji, ni lazima hizo hati tuzione. Yani tuthibitishiwe. So lazima nizione, mweza kama nithibitishia kwamba kweli hii ipo na mmiliki ni fulani, ili tuseme kwamba kweli hili eneo limeshavamiwa, limeshauzwa, na wala halijavamiwa, limeshauzwa kisheria, watu wanajenga kisheria, ili salilio baki tuwakabidhi wenzetu watii. Kwa hiyo unapokwenda kwa askofu ni kumwambia mkuu wa mkoa na watu wake wamefuatilia lile eneo, wamegundua kwa bahati mbaya katika ule mlolongo wa kwenda rudi kwenda rudi, eneo lilikwisha uzwa, limeshapimwa viwanja, watu wana hati miliki tayari, Na kiwango kilichobaki anasema mkuu wa mkoa kitakachobaki tukubali kukichukua kama hakitakuwa na mgogoro wa umiliki wa mtu mwingine yoyote ambaye leo hapa hatumuoni.